Bwana Yesu asifiwe sana, wana wa Mungu. Kwa majina ninaitwa Mwinjilisti Brian kutoka kanisa la FPCT Dodoma City Church. Nimekuja kuwatangazia watu wa Mungu na wana wa Mungu kwamba mwezi wa 9 ni mwezi wa Injili na umisheni kitaifa katika kanisa letu la FPCT. Hivyo basi natamani kukupa ratiba ya mwezi mzima ambayo kuanzia tarehe 1 hadi tarehe 3 tutakuwa na kuwatembelea watu mbalimbali kwa ajili ya kuwapasha habari za Yesu Kristo, na hii itahusisha watu wote. Lakini pia tarehe 4 itakuwa ni kumhubiri, kila mmoja atahusika kwa ajili ya kumhubiri Kristo, iwe kazini kwako, iwe nyumbani kwako. Yaweza kuwa pia nyumbani kwako kuna watu ambao bado hawajaweza kumuelewa Yesu. Kwa hiyo una jukumu wewe kama mtu wa Mungu, una jukumu la kuweza kuhabarisha habari za Yesu kwa hao watu. Lakini pia kuanzia tarehe 9 ya mwezi wa 9 tutakuwa na uzinduzi mkubwa sana wa kanisa letu pale Ntyuka. Kwa hiyo kanisa zima tunaomba tufike, na wewe pia kama upo nje ya kanisa, ninakualika sana katika kanisa letu la FPCT pale Ntyuka. Tutakuwa na uzinduzi mkubwa sana wa kanisa letu la tawi la Ntyuka FPCT. Tarehe 10 ya mwezi wa 9 pia tutakuwa na zoezi la kwenda mitaani kuwashuhudia watu habari njema, na hii itahusisha watu wote. Lakini tarehe 11 hadi tarehe 15, napenda kurudia tena, hii tutafanya kama ile ya mwanzo kwamba moja moja atamhubiri Yesu kwa nafasi yake, kwamba uwe nyumbani, uwe ofisini, uwe mahali popote pale, mhubiri Yesu. Lakini kuanzia tarehe 16 hadi tarehe 17 hapa tutakuwa na mkutano mkubwa wa Injili. Mkutano huu utafanyika pale maeneo ya Makole, kuna open space pale, tutamhubiri Yesu mahali pale. Hivyo washiriki ni watu wote kabisa, tutakuwa pamoja pale na kanisa zima. Na wewe ambaye sio kanisa la FPCT, tunakualika sana tuje tumtangaze Yesu Kristo. 18 na 22 watu wote tutarelaksi kwa ajili ya kwenda kuhubiri Injili moja moja. Mwhabarishe rafiki yako, mwambie ndugu yako, mwambie na jirani yako habari za Yesu Kristo. Hapo pia utakuwa umeweza kumtangaza Kristo. Tarehe 23 na tarehe 24 hapa pia tutakuwa na mkutano mkubwa pale kwenye viwanja vyetu vya Makole kwenye open space, tutakuwa tunamhubiri Yesu. Ikumbukwe, sikia, kuna waimbaji binafsi, kwaya zitakuwepo, watumishi mbalimbali kutoka nje ya mtaa wetu na nje ya kanisa letu watakuwepo wakimtukuza Mungu. Nani kama Yesu? Yeye mwenye kuokoa, yeye mwenye kuponya, yeye mwenye kusamehe, yeye anayetengeneza ndoa, yeye anayetengeneza maisha yetu, yeye ni muweza. Sikiliza mtu wa Mungu, umeokoka hujaokoka, unamhitaji Yesu, karibu tukamhubiri Yesu Kristo. Ni mwezi wa kuinuliwa, ni mwezi wa kupokea mahitaji yako. Huu ni mwaka wa kutenda mambo makuu kwa utukufu wa Mungu.